Hiyo weekend imekuwa ya moto, weekend imekuwa good kinoma na weekend imekuwa tamu by the way usobane, baada ya video kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ambazo zimemwonyesha Wema Sepetu pamoja na Gigi Osobana kwenye aina moja ya mtoko ambao wameuvaa hii weekend, na imekuwa tofauti sana. Wadau wametoa maoni yao, mbona kama Wema huyu ambaye tunamfahamu sio huyu, nini ambacho kimemkuta, nini ambacho kimemface, na wengine wakidai kwamba pengine ukaribu wake na Gigi ndio umeweza kupelekea sababu ya hizi moments ambazo zinazidi kuhappen na zinazidi kushow up kupitia mitandao ya kijamii. Wengi wamembeza kinoma, so amejibu kupitia ukurasa wake wa Instagram, amesema kwamba by the way next time atapia kama walimwengu wanavyotaka. Yes, atavaa bana full kuanzia juu mpaka chini, yani hadi uso utaweza kuonekana, huku chini atamalizia na socks kama ninja hivi. Sasa bana, baada ya maneno kuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ukizingatia alizungumza yupo bana single baada ya kuachana na Whozu Baba so bana, so hiko hivyo kwenye mitandao wanazungumza na wadau wanatoa maoni yao kwenye hicho ambacho kinaendelea. So amethibitisha hilo kwamba ameshabwagana na Whozu, kila mtu yuko na mishe zake. Whozu kwa upande wake aweze kuzungumzia hilo na amejibu kwa alivyoulizwa na Juma Lokole, na alichokijibu bana, it was quite differ, inaonyesha kabisa moja kwa moja hakuwa aware au hakuwa tayari kuweza kujibu au kuelezea nini ambacho kinaendelea. So bana, so that is so watu wanatoa maoni yao kuhusiana na Wema na Mange yamefunguka kusema kwamba ana yuko huru kuweza kufanya ambacho anakifanya, na kwa upande wake anamwona yuko right kabisa, kwa sababu it's okay, kwa sababu ni umri wake na umbo lake pia linaruhusu kufanya vile vitu ambavyo anavifanya. Sasa maoni yako ni yapi? Yes, Wema yuko sahihi kuweza kufanya kitu ambacho anakifanya, au tusubirie tu time yake na ishapita aweze kukunjua bana mashuka na kuweza kufanya vitu ka hivyo. Of course, usipite bila kusubscribe, usipite bila kulike, comment, share, turn on notification kwa ajili ya vitu vingine na taarifa zingine za kibao kutokea nyumbani Tanzania.